Tarehe 22 Mei, Mama Kanisa anaadhimisha kila mwaka sherehe au sikukuu ya Mtakatifu Rita wa Kashia Mtawa. Rita ama kwa majina mengine Margarita alizaliwa Roccaporena karibu na milima ya Alps Umbria kule Itali, Jumamosi ya tarehe 22 mwezi Mei mwaka 1381. Rita alikuwa mtoto pekee wa wazazi wake ambaye walimpata katika uzee wao baada ya kusali sana kuomba kupata mtoto. Wazazi wake walikuwa wacha Mungu sana, hata majirani zao waliwaita wapatanishi wa Yesu Kristo. Akiwa na umri wa miaka 18, Mtakatifu Rita wa Kashia alitamani sana kujiunga na utawa katika shirika la masista wa Mtakatifu Agustino, lakini wazazi wake walitaka aolewe na kijana mmoja aliyeitwa Paulo Ferdinandi. Mtakatifu Rita wa Kashia alikubali kwa shingo upande, akalazimika kufuata matakwa ya wazazi wake. Ingawa mume wake alikuwa tajiri, hata hivyo bwana huyu alikuwa mwenye kiburi na hasira za haraka. Hivyo Mtakatifu Rita alipata changamoto nyingi katika ndoa yake. Mungu aliwajalia watoto wawili wa kiume. Mtakatifu Rita wa Kashia alivumilia sana mumewe daima na hakuchoka kumwombea yeye na wanawe. Wanawe walishiriki naye katika sala zake, wakishiriki ibada ya misa kila siku, sala, majitoleo, mafungo na matendo ya huruma kwa maskini na wagonjwa. Hivi vilimsaidia mume wake kupata neema ya uongofu. Lakini miaka michache baadaye, katika mwaka wa 18 wa ndoa yao, Paulo Ferdinandi alichomwa kisu hadi kufa katika ugomvi. Mtakatifu Rita wa Kashia aliumia sana, akamwomba Mungu aweze kuwasamehe wauaji wale. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa wakubwa, walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hili liliongeza uchungu kwa Rita mama yao. Aliomba sana ili wasilifanye hili jambo waliloazimia, ikimpendeza Mungu awachukue wasifanye dhambi hii. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Watoto wake waliugua kiasi cha kutoweza kulipa kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema, na tayari walikuwa wamemsamehe aliyewaua baba yao. Paulo Ferdinandi na watoto wake walipofariki, Rita akiwa na umri wa miaka 30 alijiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Agustino. Hii ni baada ya mapingamizi mengi na kukataliwa kwingi, kwani shirika halikuwapokea wanawake ambao wamekwisha olewa. Hata hivyo, alijikuta ndani ya monasteri kimiujiza wakati akisali siku moja baada ya sherehe ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni, alipotembelewa katika maono na watakatifu watatu, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Yohane Mbatizaji na Mtakatifu Nikolausi wa Tolentino, waliomwongoza na kumweka mbele ya sakramenti ya Ekaristi katika kanisa cha masista, na masista waliomkuta pale wakati wa sala za asubuhi. Kwa vile masista walitambua kuwa aliweza kuingia pale kanisani wakati milango imefungwa, waliona jambo hili kuwa la muujiza na hivyo wakampokea utawani. Ndiyo maana Rita ni mwombezi wa mambo yaliyoshindikana. Katika konvati aliwatii viongozi wake, alifanya malezi, akawa mtawa, akaendelea kukua katika utakatifu. Alikuwa na huruma na mapendo kwa jirani zake, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristo waregevu na wengi walitubu kwa kuona mifano yake. Aliishi miaka 25 utawani akisali na kujitoa kabisa kwa Mungu. Mnamo mwaka 1442, akiguswa na mahubiri ya Mtakatifu Yakobo wa Manches, alitamani kabisa kushiriki mateso ya Bwana Yesu. Hivyo akawa na ibada ya pekee kwa mateso ya Bwana Yesu Kristo. Wakati akitafakari, roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu zikampotea.
Siku moja aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli, baadaye alipata kidonda kikubwa kwenye paji la uso. Kwa sababu ya donda hilo alitengwa na wenzake kwa miaka 8. Pamoja na donda hilo alikuwa mwenye furaha na amani. Inasemekana kwamba kidonda chake kilipona mwaka 1450 alipokwenda Roma kwa ibada ya kutangazwa Mtakatifu Bernardino na Siena, lakini baada ya tukio hili kile kidonda kilimrudi tena. Wakati wa ibada ya kumtangaza Mtakatifu Bernardino na Siena, watakatifu wanne walidhihirisha kwake katika maono, ambao ni Katarina wa Bologna, Yohane Capistrano, Yakobo wa Manches, Diego wa Kadizi. Rita alifariki dunia tarehe na siku ile ya kuzaliwa, yaani mnamo tarehe 22 Mei mwaka 1457. Mtakatifu Rita wa Kashia alitajwa kuwa mtakatifu mnamo tarehe 24 mwezi Mei mwaka 1900 na Papa Leo wa 13 baada ya miujiza mingine kutendeka kwa maombezi ya jina lake. Tangu kifo chake watu wengi wamepata neema nyingi kwa maombezi yake, hasa katika mambo yaliyoshindikana. Mtakatifu Rita wa Kashia, utuombee.